Ipo miradi ya kielelezo na baadhi ya miradi hiyo ni ujenzi wa reli ya kati hususan sehemu ya Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 205. Lakini pili ni kuhuisha shirika la ndege la Tanzania na hasa kukamilisha malipo ya ununuzi wa ndege tatu. Kwa upande wa chuma Liganga kule Njombe itakuwa kuimarisha ufuatiliaji na uratibu wa utekelezaji wa mradi.
Maendeleo, fedha za maendeleo ambazo zimetumika kwa kiasi kikubwa utaona ni ndege na reli. Kwa hiyo miradi ambayo inawahusu wananchi moja kwa moja, maji, barabara za vijijini na kadhalika, haijapata fedha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa sana na kuna changamoto kubwa sana katika utekelezaji mzima wa bajeti, na ukomo uliosomwa na waziri wa fedha naona ni utaratibu tu wa kawaida wa kusoma, lakini ni jambo ambalo haliwezi kutekelezwa kwa namna ambavyo hali halisi inavyoonekana. Na tulizungumza kwenye bajeti iliyopita kwamba trilioni 29 ni fedha nyingi sana, haziwezekani, na hii imejionyesha dhahiri na
Ichambua kwa ujumla inaonyesha kwamba bajeti nzima ya mwakani matarajio yetu ni kujitegemea zaidi kuliko kutegemea fedha kutoka nje, kwa sababu hali halisi imejionyesha, imeonekana kwamba fedha za nje tumekuwa hatuna uhakika wa kuzipata. Wamekuwa wakiahidi lakini hatuzipati. Kwa hiyo mwaka huu kwenye bajeti inayokuja ni asilimia 12.3 tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika hali kama hiyo, yani ukichukua mikopo nini, asilimia 12.3 tunaweza kufikia. Kwa hiyo hata wakijitoa wakifanya nini, bado tuna uwezo wa kujitegemea zaidi kuliko kuendelea kutegemea misaada kutoka nchi.
Tunaona bado serikali imeendelea kuwa na dhamira njema ya kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda, kwa sababu miradi mingi ambayo imeainishwa kwenye bajeti ni ile miradi ya kimkakati kama mradi wa Liganga, utengenezaji wa reli kwa kiwango cha standard gauge kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini pia uimarishaji wa bandari na miradi ya kimkakati kama mradi ule wa Morogoro wa viwanda vya sukari. Sasa mimi nadhani kwamba ni jambo jema kwamba tunaendelea kusimamia yale ambayo tumepatana katika ule mpango mkubwa wa miaka 5 mpaka miaka 10.